Naam, mtazamaji wa nPoint, nikukaribishe tena katika wakati huu ambapo matangazo haya yanakujia kutoka katika ukumbi huu wa mikutano wa kimataifa hapa mjini Arusha. Na hapa kuna mkutano mkubwa wa wanataaluma na wajasiriamali wa Kanisa la Adventista wa Sabato Tanzania. Na hapa tutapata nafasi ya kusikia dada aliyepata nafasi ya kuja hapa kutuambia uzoefu wake na nini ambacho kilimvutia mpaka akaja katika mkutano huu. Dada, habari zako?
Salama za kwako?
Salama kabisa. Je, unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Evelyn Zakaria Saji, natokea hapa hapa Arusha mjini, eneo la Olasiti.
Naam, wewe unajishughulisha na nini?
Mimi ni mwinjilisti wa vitabu na tunashughulika na vitabu vya aina zote. Tunaelimisha jamii tofauti. Kuna vitabu kwa ajili ya watoto, kuna vitabu kwa ajili ya afya, kuna vitabu kwa ajili ya malezi ya familia, mambo ya kaya na familia, na tuna vitabu kwa ajili ya neno la Mungu, vitabu vya kiroho.
Naam, umepata nafasi ya kuja kushiriki huu mkutano wa wanataaluma wa wajasiriamali pia wa Kanisa la Adventista wa Sabato. Je, ATAPE ni kitu gani?
ATAPE ni chama cha wajasiriamali ambacho kinahusika sana na jinsi gani wanaweza wakasukuma injili mbele.
Umejiunga lini na chama hiki cha ATAPE?
Bado sijajiunga, ila niko mbioni kujiunga.
Sawa kabisa. Je, ni lini umeanza kusikia kuhusu mikutano hii ya ATAPE na huu ni mkutano wako wa ngapi kushiriki?
Huu ni mkutano wa pili mimi kushiriki, ila nimeanza kusikia kama miaka kama 8 hivi. Ndio.
Naam. Je, kwa yule ambaye hajapata nafasi ya kuja kushiriki, unamshauri nini au unamwambia nini kuhusu faida na fursa ambazo anaweza kuzipata katika chama hiki cha ATAPE?
Ninawasihi wajasiriamali wote wajihusishe au wafanye bidii ya kuwasiliana na ATAPE ili waweze kuona kwamba ni kwa jinsi gani watanyanyuka katika hali zao za ujasiriamali, lakini pia ni kwa jinsi gani wataweza kushiriki katika kuisukuma injili mbele.
Naam, asante sana. Nikutakia wakati mwema katika mkutano huu unaoendelea hapa.
Asante sana.
Ubariki. Amina.